Nikwambie Rita, swala la malezi ya watoto, shida kubwa ipo kwenye aina ya malezi tulionayo leo. Malezi ya leo yana changamoto kubwa, kwa sababu pia wazazi wenyewe wanaolea leo wana changamoto.
Ndiyo.
Wazazi wengi wa leo wamefanya malezi kuwa mepesi, marahisi. Vitoto vinaweza vikatokea tu barabarani, vinajua tu kwamba mimi anayeweza kunikemea katika jambo fulani na kunikataza jambo fulani anaitwa mama yangu, anaitwa baba yangu.
Basi.
Mwingine wewe huwezi kuniambia kitu.
Mwingine huwezi. Sasa unategemea huyu mtu leo anawezaje akaenda kuwa mke bora? Anawezaje akaenda kukatazwa ama kuelekezwa na kufundishwa na mama mkwe? Kwa sababu watu wanaingia kwenye ndoa wanajua mama wakwe wabaya, mawifi wabaya. Kwa hiyo anaingia na hiyo attention. Chochote kile kikitokea katika kuelekezana ama kufundishana, hata kama tu huyu wifi anamuelekeza mwanamke mwenzie ambaye ni wifi yake, mke wa kakake, bado atareact.
Mm. Niliambiwa mie.
Bado atareact. Niliambiwa mna midomo midomo. Niliambiwa nyinyi hamjielewi, mnamcontrol kaka yenu.
Wapi mawifi?
Umenielewa? Lakini kwamba nini, umelelewa vipi? Kule ulikotoka msingi umewekewaje? Leo hii mtoto anapita barabarani, nenda hapo barabarani ITV, subiri hapo stand hapo, subiri watoto wapite kutoka shule, umuone atakaye kuamkia shikamo.
Hey.
Yaani anajua shikamo ni ya mama yangu na ya baba yangu.
Ndio.
Na akiamkia shikamo, yani kanaweza kakaamkia shikamo, kanaenda hivi kama nikasana kamenyanyuka kidogo hapo unakosema miaka 16.
Nataka kuomba hela.
Kamejiona kana vitu vitu hapo kwenye kifua, kamejiona kana hisia hisia fulani, kanajiona kenyewe ni bonge la mwanamke fulani.
Yaani kwanza wana tabia, unajua wanafanya nini kwanza?
Star.
Anakutizama kwanza, anajiangalia hivi, mimi naona ni mkubwa. Hivi ni mwamkie. Anakuangalia kwanza, yani anatafakari, yani hatari.
Yeah. Na ndio maana changamoto nyingi pia Yusta zimekuwa kwa mashule. Walimu wengi ni vijana na
Ndio.
Mm.
wanafunzi wanaosoma wote ni vijana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wanakuta watu wanalingana lingana, adabu hakuna, nidhamu hakuna. Leo hii unakuta mtu akimrespect mtu ambaye hamfahamu, ujue huyo mama kafanya kazi kubwa sana.